Group stage draw za AFCON tayari zimeshatangazwa na Tanzania amepangwa Group C. Sasa nataka nijue wewe unaona Tanzania ipo katika hatari gani? Imepangwa na Tanzania, imepangwa na Tunisia, imepangwa na Uganda pamoja na Nigeria. Nani unadhani atamtikisa Tanzania? Squad ya Tanzania unaifahamu, first 11 ya Tanzania unaifahamu, na hizi timu tatu au nchi tatu nyingine zilizopangwa pamoja na Tanzania Group C, wewe unaonaje kuna ushindani kiasi gani hapo?
Ushindani upo na mtelezo vile vile upo.
Ushindani hapo lazima kuwe na ushindani kwa sababu mimi ninachoamini kwamba ili kuwa mkubwa lazima kutane na wakubwa.
Yaani kiufupi hatujachanganya kwa sababu pale tumeshaingia lazima kutana na vigogo, au sio?
Nigeria ndio tunakuogopa peke yao.
Kwa nini?
Ile taifa kubwa, afu wenzetu washapiga sana hatua. Na Tunisia at least.
Mi gumu naona Tunisia ndio gumu. Tunisia ndio gumu.
Yaani kikubwa yani mtu wa kuhofia sana yani, ni Nigeria peke yake, lakini Uganda yani kidogo sana yani kiukweli, yani kiuhalisia, yani kama Tanzania kweli tutasimama kisoka zaidi, yani tunatoboa.
Grupu hapo kwangu mimi ninavyoliona yani kwa Tanzania kwa sisi tunavyocheza labda kidogo kwa kusumbua sumbua labda Tunisia na Nigeria kidogo, lakini Uganda hao wengine hao tunawaweza kuamudu yani.
Kundi gumu hili. Yeah, kundi
Nani mgumu hapo?
Wawili hawa Nigeria, Tunisia wagumu.
Binafsi kama Tanzania grupu ni gumu.
Nigeria inatusumbua lakini sio sana. Hapa kumogopa sana labda Tunisia.
Kwa nini?
Kwa nini si naona mpira wake anapocheza?
Kwa Tanzania anatoboa toboi.
Kutoboa ni ngumu bwana. Ni ngumu kutoboa.
Kwa toboi.
Atoboi.
Lakini kama Uganda tunawezana. Yaani ndio ukweli, Uganda tunawezana.
Tunisia?
Tunisia? Tutaishi nao safari hii.
Tanzania, Uganda, nani Tunisia pamoja na Nigeria. Pale nani majayanti wapo juu pale.
Ushindani uko wapi?
Ushindani upo kwa wale nini zao mashabiki zao kushabikia timu yao na sisi vile kushabikia taifa letu. La Tanzania.
Kwa nadhani
Mara nyingi ndio maana masa zetu za mpira zinakuwa kwamba tunavyoanza na tunavyomaliza ni tofauti. Kwa sababu tunaanza vizuri, tunaanza vibaya, alafu tunamaliza kwa yani tunamaliza vizuri.
Kofia ni nani?
Yaani Nigeria peke yake.
Tunisia?
Tunisia au Mwarabu kawaida sana.
Anapigwa.
Kawaida sana mimi nakwambia.
Nani huyu mwingine huyu?
Uganda? Uganda wewe tushamzoea. Tushawahi kumpiga tatu hapa.
Kwa sababu kwanza sisi ni kama underdog kwenye hili group na kwenye haya mashindano kama underdog. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naona tutapata alama, hatuwezi kukosa alama, lakini kutoboa inakuwa ni ngumu sana.
Hey, kidogo kwa sababu ni wenzetu Afrika Mashariki hapa na mara nyingi tushakutana nao sana. Kwa hiyo uwezekano wa kuwatoa au kupata pointi tatu kwao ni rahisi kuliko hawa wawili.
Kusema kujisafisha siwezi kusema kwa sababu wachezaji wetu wanajulikana ni wale wale. Kikubwa tu kocha wetu aangalie jinsi gani atapanga kikosi chake.
Kwenye kikosi chetu.
Kwenye kikosi chetu.
Ili tutoboe toboe.
Yaani kimsingi yani wachezaji wakongwe wote tuwapange, sawa? Hawa chipukizi asilimia kubwa chipukizi hawa tuanzie benchi.
Mimi nakwambia tutoboe.
Kweli?
Sijui lakini Lakini mpira unadunda.
Mbona una imani na timu yako, chama lako?
Mpira unadunda.
Mpira unadunda. Kwa hiyo Tanzania hawatoboi. Kwenye squad ya Tanzania ni marekebisho gani yanabidi yafanyike pale?
Pale?
Au nadhani mwalimu anafeli wapi?
Namba 2 mimi naona.
Namba 2. Pale inabidi awekwe nani pale?
Safari hii?
Waambie Watanzania wale pale wanakuangalia.
Aekwe hata Israel Mwenda.
Mwenda.
Anaweza.
Nakubali
bana, kwa nafasi.
Ukiangalia kiuhalisia kwamba sisi tutashika nafasi ya tatu katika kundi.
Nafasi ya tatu? Kwa nini sio ya kwanza?
Ya kwanza hapana, kwa sababu pale ile kundi yule mkubwa wa Nigeria, umeelewa, anayefuatia Uganda. Japo tunamuona yupo ndugu yetu yupo karibu, lakini Uganda na mimi namtabiria anaweza kufika mbali.
Yaani hapo kwa haraka haraka, kwa kuwaogopa kwa haraka haraka na hao wawili, wao ni Nigeria na Tunisia.
Sana sana.
Sana sana Nigeria kwa sababu Nigeria ndio kundi ambalo yeye favor kwa wote, yani ndio ipo juu kuliko wote waliokuwepo.
Wale atakayempa shida Tanzania hapo ni Tunisia.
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 Sio Nigeria.
Hamna.
Unajua Nigeria tayari ishashiriki World Cup na kupita mpaka
Sawa, mpira unadunda ndugu yangu, sio kwenye maji. Mpira unadunda sio kwenye maji.
Ndio.
Unadunda.
Ukiangalia kama Nigeria wametoka kucheza fainali, Uganda wenyewe ndo kama tunalingana uwezo, lakini bado ni wagumu. Tunisia ukiangalia mataifa ya kaskazini bado ni Magumu kwetu. Kwa hiyo hili kundi ni gumu, ila kwa sababu na sisi kila kukicha tunapanda viwango na imani tutatoboa tu.